Rais Ibrahim Raisi anasema kuna irada ya kuimarisha uhusiano wa Afrika na Iran. Rais Raisi asema Israeli ikifanya kosa jingine dogo haitabaki tena. Rais Ibrahim Raisi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran anasema kwenye kikao na wasomi wa jimbo wa Punjab nchini Pakistan kwamba iwapo utawala wa Kizayuni wa Israeli utafanya kosa jingine dogo na kuivamia ardhi takatifu ya Iran, hali itakuwa tofauti kabisa na hakuna ajuaye kama utawala huo utabaki tena. Kwa mujibu wa shirika la utangazaji la Jamhuri ya Kiislamu la Iran IRIB, akiwa katika siku ya pili ya ziara yake nchini Pakistan, Ibrahim Raisi alitembelea chuo kikuu cha GCU cha Lahore na kukutana na wasomi wa kielimu na kitamaduni wa jimbo la Punjabi. Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran alieleza hadhara ya wasomi hao kwamba taifa kubwa la Iran liliutia adabu utawala wa Kizayuni kwa jinai ya kushambulia sehemu ya ubalozi wake nchini Syria, kitendo ambacho ni kinyume cha sheria zake zote za kimataifa, mikataba na hati ya Umoja Mataifa. Na akaongeza kuwa iwapo utawala wa Kizayuni utafanya kosa jingine dogo tu hautabaki tena. Saidi Rais amesema madai ya Magharibi kwamba eti wanatetea haki za binadamu hayana ukweli kama yalivyo madai yao ya kuunga mkono uhuru wa fikra, na akaongeza kuwa uungaji mkono wa Marekani na Magharibi kwa mauaji ya kujeruhiwa zaidi ya Wapalestina 100,000 katika ukanda wa Gaza ni ithibati ya kweli kwamba leo hii wavunjaji wakubwa wa haki za binadamu ni wa Marekani na wa Magharibi, na madai yao ya kutetea haki za binadamu ni upuuzi tu. Katika hatua iliyochukua ili kufurahisha utawala Kizayuni wa Israeli, Umoja wa Ulaya umetangaza kuwa utapanua wigo wa vikwazo iliyoviwekea sekta ya ulinzi ya Iran, siku chache baada ya hatua ya utiaji adabu ambayo haijawahi kushuhudiwa iliyochukuliwa na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa kushambulia kwa makombora na ndege zisizo na rubani vituo na maeneo ya kijeshi ya utawala Kizayuni wa Israeli katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu, ikiwa ni jibu kwa shambulio la kijinai lililofanywa na utawala huo dhidi ya ubalozi mdogo wa Iran nchini Syria. Umoja wa Ulaya umetangaza kuwa unapanua wigo wa vikwazo vyake dhidi ya sekta ya ulinzi ya Iran. Siku ya Jumatatu, Joseph Borrell, mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya, alithibitisha kupitishwa uamuzi huo wa kupanua vikwazo vya makombora na ndege zisizo na rubani dhidi ya Iran na kusisitiza kutofurahishwa Ulaya na shambulio la hivi karibuni la makombora na ndege zisizo na rubani lililofanywa na Iran dhidi ya Israeli. Borrell amedai kuwa lengo la vikwazo hivyo ni kuzuia kustawi na kupiga hatua zaidi sekta za makombora na ndege zisizo na rubani za nchi kama Iran na Russia. Siku chache zilizopita, serikali za Marekani na Uingereza ziliwawekea vikwazo watu 16 na taasisi 13 za Iran kwa visingizio hewa vilivyotoa dhidi ya Iran. Wiki iliyopita, Jack Sullivan, mshauri wa usalama wa taifa wa Marekani, alizungumzia hatua za nchi yake zenye lengo la kuziwekea vikwazo vipya sekta za makombora na ndege zisizo na rubani za Iran, akisema Washington inatarajia washirika wake pia kufuata hatua hiyo. Kwa msingi huo, na kama ilivyotarajiwa, muda mfupi baada ya wito huo wa Marekani, Umoja wa Ulaya ulitangaza kuwa utaiwekea vikwazo sekta ya ulinzi ya Iran, hususan sekta ya makombora na ndege zisizo na rubani. Kwa hakika inashangaza kwamba badala ya Umoja wa Ulaya kujaribu kukomesha jinai za Israeli huko Gaza na vitendo vyake vya kichochezi katika eneo, umeamua kuiwekea vikwazo sekta ya ulinzi ya Iran ili kuonyesha uungaji mkono wa kila hali kwa utawala huo muuaji na mfanya mauaji ya kimbari, hatua ambayo imepokewa kwa mikono miwili na waziri wa mambo ya nje wa utawala wa Kizayuni wa Israeli. Hatua mpya ya nchi za Magharibi ya kuiwekea vikwazo sekta ya ulinzi ya Iran imekuja baada ya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu kufyatua makumi ya makombora na ndege zisizo na rubani kulenga miundombinu ya kijeshi na kiusalama ya utawala wa Kizayuni mnamo alfajiri ya kuamkia Jumapili ya tarehe 14 Aprili. Operesheni hiyo iliyopewa jina la Ahadi ya Kweli ilitekelezwa katika fremu ya kanuni ya uhalali wa kujihami kwa mujibu wa kifungu cha 51 cha hati ya Umoja Mataifa kujibu shambulizi la anga la Aprili mosi lililofanywa na utawala wa Israeli dhidi ya jengo la ubalozi mdogo wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran mjini Damascus lililopelekea kuuawa washahidi makamanda na washauri saba wa kijeshi wa Iran. Hatua za Marekani na Ulaya za kuamua kuziwekea vikwazo sekta za makombora na ndege zisizo na rubani za Iran zinafanyika wakati huu ambapo kimsingi Jamhuri ya Kiislamu inajaribu kustawisha zaidi uwezo wake wa kiulinzi katika sekta zote, hususan makombora na ndege zisizo na rubani ambazo msingi wa matumizi yake ni wa kiulinzi na kujihami ulioasisiwa kwa kutegemea wataalamu wa ndani kwa ajili ya kuzuia hujuma na uvamizi. Na kwa hivyo hatua za vikwazo za Magharibi kama ilivyothibitika huko nyuma hazitaweza kuzuia maendeleo ya Iran ya uwezo wa kujihami. Kwa maana hiyo, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kama ilivyo nchi nyingine yoyote ina haki ya kuchagua nyenzo itakazo za kiulinzi kulingana na sheria za kimataifa. Kuimarisha uwezo wa makombora na wa ndege zisizo na rubani wa Iran nao pia unafanywa kukidhi mahitaji ya uhalali wa kujihami na kuandaa mazingira ya kutekeleza kanuni ya kujilinda kwa mujibu wa kifungu cha 51 cha mkataba wa Umoja wa Mataifa. Kuhusiana na hilo, vikosi vya ulinzi vya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa kufuata msingi wa majukumu yake vimeazimia kwa dhati kutekeleza mkakati wa kuimarisha uwezo wa zana na silaha na hatua zinazozidi kupigwa siku baada ya siku katika uga wa uundaji wa uzalishaji wa kila aina ya makombora ya cruise na ballistic pamoja na droni za utoaji mafunzo za upelelezi za mashambulizi ni matunda ya juhudi hizo ambazo zimewezesha kusambaratishwa mfumo wa ulinzi wa anga wa adui. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Iran imetoa wito kwa kundi la BRICS la mataifa yanayoinukia kiuchumi kuchukua jukumu la kukomesha mara moja jinai za utawala kizayuni wa Israeli dhidi ya Wapalestina. Wito wa naibu waziri wa mambo ya nje wa Iran Ali Bagheri Kani mjini Moscow umekuja wakati wenzake na wawakilishi maalum wa mataifa BRICS walipokutana kujadili maendeleo ya hivi punde katika eneo la Asia Magharibi na Afrika Kaskazini. Nchi wanachama wa BRICS ni Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini pamoja na Iran, Imarat, Misri na Ethiopia. Bagheri Kani ametoa wito kwa mataifa ya BRICS kusaidia katika kupeleka haraka misaada ya kibinadamu, hasa chakula, vifaa vya matibabu na dawa katika ukanda wa Gaza, na kuchukua hatua za kuhakikisha wanajeshi vamizi wa Israeli wanaondoka eneo hilo sambamba na kuanza mkakati wa kulijenga upya. Mwanadiplomasia huyo mwandamizi wa Iran ameishukuru Afrika Kusini kwa kuishtaki Israeli katika mahakama ya kimataifa ya haki kwa mauaji ya kimbari kwenye ukanda wa Gaza, na amewataka wanachama wa BRICS kuunga mkono kwa dhati kesi hiyo na kutoa masuluhisho ya kisheria yanayohitajika ili kukabiliana na utawala huo unaotenda jinai wa Israeli. Vile vile, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya amesema kuwa vita vya Israeli. Shukrani kwa baba ya kivita na historia ya dunia. Shukrani kwa baba ya kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.